E bwana, vita ya Zari the Boss Lady na Zuchu ni kama vile imeweza kufikia pabaya kwa namna moja nyingine, kwa sababu kunakoelekea basi utakuwa ni ugomvi wa ngumi na mapanga na mashoka, naweza nikasema, kwa sababu wote bwana wameweza kuchachamaa kwa namna moja nyingine, na utani wao umeweza kufika katika level ambayo imekuwa ni mbaya zaidi kufikia kwamba kila mmoja ameweza kufunguka vitu ambavyo vimekuwa ni vya ndani zaidi, ambavyo of course imekuwa ni kama ni weakness hivi za mwenzie. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwepo yuko na relationship na Diamond Platnumz for a long time mpaka right now, lakini bado hajafanikiwa kupata mtoto na Diamond Platnumz, na hii imekuwa ikionyesha kwamba kuna weakness fulani ambayo ipo kwa upande wa Zuchu either au kwa Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kwamba kuna msimamo fulani right now ambao anakuwa anaweka against kwa Zuchu. So hiyo ikawa ni opportunity pia kwa Zari the Boss Lady kuweza kumponda Zuchu kwa namna moja nyingine, kwamba Zuchu bwana hata akifanyaje, yani hata jilegeze kwa namna gani, basi hawezi kupata mtoto na Diamond Platnumz kwa kipindi kama hichi. So wakati yeye pia ameweza kufanikiwa kupata watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz ambao wale wanaitwa Tiffah na Nillan. So amekuwa akitumia hii bwana kama ni fimbo kuendelea kumchapia Zuchu kwa namna moja nyingine. Kwa kipindi cha way back aliweza kuizungumzia sana, lakini Zuchu bwana hakusita kuweza kumwashia moto bado Zari the Boss Lady kwa kuweza kumjibu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitia aibu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu age ya Zari the Boss Lady bwana ni kubwa sana ukicompare na mpenzi wake ambaye yuko naye right now. Na tukiangalia mpenzi ambaye yuko naye right now wa Zari the Boss Lady anaitwa Shakib, ambaye ni kijana mdogo takriban miaka kama 27 hivi right now yuko nayo. So unaona kabisa kwamba age ya Zari the Boss Lady ambaye ana miaka 45 na kijana ambaye ana miaka 27, kuna gap ambalo ni kubwa kinoma. So hii akaitumia pia Zuchu kama ni engo fulani vya kuendelea kujitetea kwa namna moja nyingine, au kuweza kumchapa Zuchu ili naye aweze kufunga mdomo, na hii vita yao ikazidi kuwaka moto zaidi kufika stage bwana, mpaka Zuchu bwana alichoweza kukifanya basi ni kuweza kumdhalilisha zaidi Zari the Boss Lady na kuweza kujikuta kwamba Zari bwana sasa hivi hana cha kuweza kusema, kwa sababu kitu ambacho ameweza kufanyiwa ni moja kati ya eneo ambalo amekuwa halihitaji sana mtu yoyote aweze kuligusa. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady japokuwa age yake imeenda kwa asilimia kubwa sana, lakini amekuwa akizingatia sana mazingira ya muonekano wake kuanzia sura na vitu kaa hizo. So ule muonekano wake wote amekuwa akiupigania sana uweze kukaa fresh. That's why tumekuwa tukiona trips pia za kwenda Uturuki zimekuwa ni nyingi sana, akienda kufanya surgery ya mwili wake kuweza kuweka mwili wake kukaa vizuri kwa namna moja nyingine, lakini hivyo vyote anavifanya ili kuhakikisha bwana anazidi kwenda na ile trending ya namna ambavyo dunia inakuwa inaenda, japokuwa yeye umri wake umeshamtupa mkono. So Zuchu akaona it's better bwana kuweza kumkumbusha Zari the Boss Lady kwamba bwana umri umeweza kwenda na vitu ambavyo anakuwa anavifanya basi ni vitu ambavyo ilibidi afanye mtu ambaye ana miaka 20, 23, 24 mpaka 25 hivi, ambaye of course umri wake unakuwa unamruhusu, lakini pia vitu vyake vingi vinakuwa vinaruhusu kwa namna moja nyingine. Yeye sio umri huu wa kuweza kufanya surgery na vitu kama hivyo, kwa sababu ngozi yake pia imeweza kuanza kumkataa kwa namna moja nyingine. So kitu alichoweza kukifanya ni kuweza kuposti picha ambayo imeweza kumuonesha Zari the Boss Lady kipindi ambacho yuko way back kidogo, lakini ndo sura yake halisi kabisa kabla ya kuanza ku maintain masuala yake ya surgery, lakini pia kufanya vitu kama hivyo, kuweza ku maintain masuala ya makeups na vitu kama hizo. So hii imeweza kuzua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kuweza kushangazwa kwamba kumbe Zari the Boss Lady bwana kweli wanavyosema na miaka 45 wanamaanisha, kutokana na hii sura ambayo imeonekana hapa kwamba ni sura ya kazi, lakini pia inamreveals kabisa kwamba ni mtu ambaye ameshazeeka, naweza nikasema, au ile age imekuwa ni age go kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hii issue imeweza kumfanya pia Zari the Boss Lady kuweza kupanic kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana protect sana brand yake kwa kujihakikishia kwamba yeye mwenyewe anakuwa na muonekano mzuri ili aendelee kupata endorsement mbalimbali. Kama right now tunaona ni endorsement alizozipata ni kubwa zaidi, kama kuwa ambassador wa simu ambayo inaitwa Samsung Ultra S24 ambazo amekuwa akizibrand sana, lakini pia Yupo kwenye branding pia ya mijengo ambayo inaitwa Urban Real Estate kutoka pale South Africa SA, ambayo amekuwa akijenga majengo na vitu kama hizo. So hivyo vyote ni madili ambayo yanakuja kutokana na muonekano wake ambao anakuwa anaufanya, ambao of course muonekano anaozidi ku maintain ndio ambao unazidi kumfanya pia watu wengi waendelee kumkubali na vitu kama hizo. So kwa Zuchu kuweza kuposti picha kama ile ambayo inamuonesha jinsi gani ambavyo alikuwa amezeeka, lakini pia amepigika naweza nikasema, lakini pia ukiangalia makeups zimeweza kukataa na vitu kama hizo, zinaonyesha direct kabisa kwamba yupo katika hardship life. So imeweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu anaona kama vile inaenda kushusha ile brand yake au ile thamani ambayo amekuwa akiitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. Kumbuka kwamba brand bwana, unaweza ukapigana miaka mingi sana kuweza kuibuild, lakini kuiharibu basi unaweza kutumia tu sekunde kuweza kuichafua kabisa brand yako na ukajikuta kwamba unashindwa kuweza kui maintain tena na kujikuta kwamba umepishana tena na soko kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku ukajikuta unapishana pia na maokoto mengi ambayo huenda angekuja kama ungeweza kui maintain brand yako. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni big thing ambayo of course imeweza ku rise up sana katika mitandao ya kijamii kuanzia pale 257 kipande cha South Africa, lakini mpaka hapa 255 na kuweza kuzua mjadala mkubwa sana kwa sababu almost unahusisha moja kati ya majiant wakubwa sana kutoka hapa Bongo, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. So mjadala ni mkubwa, lakini pia vita ni kubwa sana, na inakuelekea bwana huko kutakuwa ni kubaya zaidi, kwa sababu watu wengi watakuwa wanazidi kuipa attention, na kadri wanavyozidi kuipa attention, basi Zari the Boss Lady hataweza kukubali kwanza kuonekana kwamba ni underdog kwa Zuchu, kwa sababu kiumri pia ameweza kumpita, lakini pia kimafanikio na masuala ya maokoto na vitu kaa hizo bado Zuchu anaonekana kwamba ni mdogo sana kwa upande wa maokoto kwa Zari the Boss Lady. So atatumia nguvu yoyote ile Zari the Boss Lady kuhakikisha kwamba anamdistract Zuchu, na mwisho wa siku impact inayokuja kutokea ni kwamba Zuchu atashindwa kupay pia attention katika kuproduce mziki wake. Na kumbuka kwamba right now bwana, miezi ambayo tunaelekea ni miezi ambayo watu wengi wanapenda kuflex, kula bata, kuenjoy kutokana na ile hustle kubwa ambayo wanakuwa wameipitia mwaka mzima, na right now tuko nusu mwaka tukiwa tunaelekea kumalizia mwaka, so watu wanahitaji kuweza kuenjoy, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mindset zao zinakuwa ni peace. Sasa hizi zote zinatokana na mziki mzuri ambao Zuchu atakuwa anautengeneza. So kama atakuwa yupo katika ugomvi huu mzito na Zari the Boss Lady, huenda akashindwa kupay attention kufanya kitu ka hicho. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.